Namshukuru Mungu sana kwa sababu anamtumia mtumishi wake akaona kabisa tufike mahali hapa ili atufanyie maombi, hasa tukiwa wawili hivi na mume wangu. Bwana asifiwe. Alitufanyia maombi siku hiyo, ikawa nilikuwa ninaumwa sana, nilienda hospitalini nikapigwa ultrasound, wakisema nina yani kwenye tumbo langu la uzazi nina uvimbe. Hasa waliposema nina uvimbe kwenye mirija ya uzazi, nikasema mtumishi wa Mungu nikifika mahali hapa kwenye haya madhabahu akiniombea tu naamini kwamba nitapona. Bwana asifiwe sana. Tulipokujaga waliniombea na mama mchungaji hapa wakaniombea sana, na mimi nikaamini kwamba kweli yote yameisha, magonjwa yote yameisha na nitaenda kupakata mtoto. Bwana asifiwe. Nilikaa miaka hiyo kweli 11 na nilikaa lakini kwa mateso sana, maana nilikuwa ninaumwa, wakati mwingine naumwa hili, naumwa hili, naumwa hili, lakini siku moja ndio Mungu akaja kunionekania, na leo nina ushuhuda mkubwa sana kwamba Mungu nami amenitendea, amenibariki mtoto. Bwana asifiwe sana. Nina mengi sana ya kuelezea, lakini kwa hayo Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Okay, wewe ni mhubiri wa Injili, sema haleluya. Amen. Ah, piga makofi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa nini nilipenda kwamba pia waje tupate ushuhuda moja kwa moja. Haleluya. Unajua naweza nikawaambia. Niliwaambia kuna mwingine alikuwa amekaa miaka 14. Hiyo miaka 14 aliponiuliza, alipokuwa anafanyia maombi, nikamwambia unasema unataka mtoto wa namna gani? Anasema wewe sema ukiwa na uhakika kwamba unapata wote utakaotaka na utapata wengi tu kwa idadi utakayotaka, lakini anza na yupi? Anasema nataka nianze na wa kike ili aendelee kuhudumia na wadogo zake. Haleluya. Nikamuuliza unataka aitwe nani? Akaniambia Sara. Amen. Yaani mpaka na jina alikuwa nalo tayari. Hello. Na ni kweli Mungu akampatia. Nafikiri huyo naye nitafanya mawasiliano alafu siku moja naye atakuja hapa alafu tumshukuru Mungu na kufurahi kwa ajili ya baraka za Mungu. Mungu akampa Sara na hatimaye akampa na wengine wengi. Sasa nimesimamisha hao hapa mbele kwa sababu nataka ninene neno juu yao. Amen. Kwamba mnamo mwakani majira au bado wimbo baadaye. Tuambie baada ya miaka mitano wapate mwingine. Wewe unataka mdogo wako aje lini? Eh? Mapacha? Eh? Wow. Ngoja niulize, lakini maana mtu anatoa kitu anachotaka. Eti nyie mnataka mapacha? Eh? Wow. Ah, mama wewe unataka mapacha? Eh? Eh? Mapacha wangapi unataka? Sio wanne. Haleluya. Au sasa wengine sio muamini na nyie. Wengine mko wapi? Jamani, tunaamini kwamba wanaenda kupata mapacha. Haleluya. Mimi nataka niwaombee juu ya hilo. Nafikiri shuhuda walishashuhudia. Kwa mimi nataka tu sasa niwaombee juu ya hilo nitamke, alafu waende. Tunataka mpate lini? Mwaka gani? 2030. Eh? Mwaka gani? Wewe unataka mumpe mifuko anyonye miaka mingapi? Kuanzia moja awe na mwaka na moja mwaka mmoja na nusu.
Amina.
Haleluya. Amen. Unajua, sikiliza, unaona kama tunacheka, si ndio? Au kama vile ni furaha ndio, lakini usifikiri ni utani. Sawa sawa, eh? Mimi namaanisha. Amen. Na ikiwa Bwana tena, kuna moja pale Patani, nafikiri wengine sijui kama shuhuda hiyo wengine hawana huo. Yeye naye alikuwa miaka mingapi yule? Sikumbuki, lakini inaweza kuwa kufika zaidi, sio chini ya 5, 7, 8. Yeye na yeye alianza na wakike. Watu wanapenda kuanza na wakike. Unaona eh? Lakini baada ya kufunguka sasa na watoto sijui ni watatu au ni wawili. Sawa sawa eh? Kwa hiyo amen.
Haleluya. Na yeye anaanza ile kazi ya huyu ni mhubiri wa Injili. Amen. Kama mtaki kuchangia natangulia sasa.